Shida sio sanduku la boksi. Shida ya Simba inatatuliwa na Mo mwenyewe. Si umeelewa? Hata ufanye uchaguzi pale umchague nani pale. Upande wenye nguvu unaoendesha timu ni upande wa Mo.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mnyama Simba kupoteza mbele ya Azam Football Club na kikosi cha Mnyama Simba kimekwisha kurejea Dar es Salaam kikutokea pale Zanzibar. Tumemfuata mwamba GB64 tusikie ana nini cha kuzungumza. Kwema ndugu yangu.
Bwana kwema kabisa.
Pole kaka.
Tunashukuru tumeshazoea.
Kaka mmezoea?
Tumezoea. Si wazoea kugawagawa tu sasa hivi, tumeshazoea
Mmezoea kufanyaje?
kugawa.
Kaka unaongea ukiwa usingizini au na akili zako timamu?
Na akili zangu timamu, tumeshazoea kugawa utamu. Wanaosema tunagawa utamu wala hawakosei, wako sahihi kabisa.
Mnyama Simba amezoea.
Tumezoea. Maanake inafikia mahala mpaka yani mioyo inakufa ganzi. Umeelewa? Yaani Simba kinachoendelea sasa hivi, na hili swala nilizungumza sana. Tusipige pige kelele sana. Panapo kuchukua maamuzi tuchukue maamuzi. Kama tunahitaji kuikomboa nini Simba. Lakini hii kupiga piga kelele tu, kupiga piga kelele tuna ndio kinachoimeng'enya Simba mpaka sasa hivi. Huo msamiati huo. Waliniambia mimi naongea hadithi za kale hawakunielewa. Nilikuwa na maana kubwa. Kama kipindi kile wakati anafukuzwa Robertinho. Yaani hili tatizo nililiongea kipindi kile Robertinho anafukuzwa. Panga pangua. Lakini alivyokuwa Simba. Leo Jonathan Sowah yule wa Singida ndo huyu wa Simba. Tena Ally Kamwe alikuwa na uhakika kabisa, kaongea huyo anakuja huko tumemtuma. Jonathan Sowah tulomzoea sisi anapambana. Mechi 13 goli 13 ndo huyu wa Simba leo. Jinja Ziawa yule top scorer wa mwaka jana ndo huyu wa leo. Kasahau kukevu mipira. Mpanzu tuliokuwa tunamuimba, tunamuhitaji, tunapiga kelele aletwe, ndo huyu Mpanzu leo. Ndo Mpanzu wetu wa finali ya mwaka jana ndo huyu. Question mark. Kuna nini? Simba. Neo Maema kacheza Mamelodi Sundowns kwa uwezo mkubwa. Alikuwa anapambana na mwaga jasho, ndo huyu Neo Maema, captain wa timu ya South Africa. Lucien Ndiruku ndo huyu wa jana. Tayari naye kashaingia kwenye mkumbo. Sio umeelewa? Utanielewa tu. Ina maana wachezaji wanakuja na CV zao, wakishafika Simba tu miezi miwili mitatu wanafanya nini? Budo wa Power Dynamo ndo huyu Budo wa sasa hivi Simba. Yaani anajiswitch anajiofu, anajiswitch on anajiofu. Siku anaamua anakiwesha, siku anaamua anafanya nini? Kuna shida gani Simba? Suleiman Mwalimu aliocheza kwa kiwango kikubwa national team na timu ya taifa ya Morocco ndio huyu anayecheza Simba. Shida nini Simba? Si umeelewa? Kwa hiyo shida sio walimu, shida sio wachezaji. Wachezaji ni wakubwa mno. Si umeelewa? Sajili zote za Simba zilizoletwa zote zilionyesha wakati zinaanza. Alikuja Mavambo hapa, tukawa tunamuimba Mavambo mpaka watu wa Yanga wakawa wanasema katika wachezaji wa Simba wote anamtaka Mavambo. Mavambo akaondoka hapa, sasa hivi anakiosha. Abakari Sari kaja hapa hovyo. Sasa hivi tegemezi JS Kabylie. Kanuti kaotolewa hapa kaonekana mvunja kuni. Anacheza cheza rafu, yuko Azam ana kadi ngapi? Kuna nini Simba? Sasa watu wa Simba ukiwaambia hawaelewi. Wao wameng'ang'ana mtu mmoja tu fulani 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 fulani. Yaani labda kuna msemo mmoja nikwambie. Umeona mchawi alivyo? Mfano wewe umegombana na mchawi mtaani. Mchawi akwambii kama nitakuloga.
Yaani muuaji kabisa mchawi akwambii kama nitakuloga, anacheka na wewe vizuri tu. Hapo anakaa pembeni anakuacha usahau. Si umeelewa? Ukigombana na mtu mwingine, si anajua ushagombana na mtu mwingine, kakuahidi atakuua, mchawi ndo anakuja pale pale anafanya yake, afu anakaa kimya. Nyie mtamchukulia nani yule aliyogombana naye mara ya mwisho, lakini alokufanyia wewe kitu kibaya mtu mwingine ambaye uligombana naye huko nyuma. Ndio Simba ilivyo. Sisi mtu tunaodili naye sio tatizo la Simba. Sio, umeelewa? Yaani tunaodili naye sisi hapa sio tatizo la Simba. Yaani aliyesababisha Simba ipotee sio yeye. Na ndio maana timu mwaka wa 4 huu tunamtukana kila kukicha, kila uchao. Lakini shida haishi. Ndio kwanza linazidi kuongezeka. Wanaoiharibu Simba wako pembeni hawaguswi. Na hao wanafurahi kwa sababu nyinyi timu ikipotea tunamfuata huyu. Wao wako safe, wametulia. Shida la Simba ni mkuu mwenyewe anayoiendesha Simba. Si umeelewa? Wewe nikwambie kitu, mimi nazungumza. Simba kuna kitu kinaitwa Friend of Simba. Ndio aloipiga tai Simba, walioipiga roba namna hii. Kundi lile lile, huyu bosi wetu yeye kazi yake kuchukua watu wawili watatu anawatia huko kwenye bodi yake. Ndio shida inapoanzia hapo. Katika familia, wewe ukiwa na familia ya watoto 6, ukipendea watoto wawili, wale wanne watasemaje? Kutakuwa na usalama ndani ya nyumba? Lazima wale wanne watalalamika. Ndio Simba sasa ilivyo. Ni familia ya watu 10. Bosi wetu kapendelea watu pale, kawaweka huku. Hao wengine sasa ndio wanaolalamika na ndio wanaoipigisha shoti timu. Na kama ili tatizo kulitatua na kuliacha, Simba itarudi kule kule mchangani tulikotoka. Kwa sababu hao waliokuwa ndani nguvu yao ni ndogo kuliko wale waliokuwa nje. Waliokuwa nje wana nguvu kubwa kuliko wale waliokuwa ndani. Ndio shida ilipo hapo. Si umeelewa?
Ukiangalia profile ya wachezaji kule hakuna shida kama ulivyosema.
Profile ya wachezaji wa Simba hakuna shida. Nani asiyemkubali, asiyemjua Soa? Mechi 13, goli 13, Singida Black Star. Nani asiyemjua Neo Maema? Nani asiyemjua Mwalimu Suleiman Wydad Casablanca? Nani asiyemjua Rushine De Reuck Mamelodi Sundowns? Akapelekwa kwa mkopo Israeli, ndo anakuja Simba. Nani asiyemjua Morris Abraham Serbia, anakuja Simba. Nani asiyemjua Mligo? Nani asiyemjua Wilson Nangu? Nani asiyemjua Yakubu Suleiman? Wachezaji wote wako vizuri. Sasa jiulize kwa nini hawajitumi? Shida ndio inapopatikana hapa. Ina maana kuna shoti inapigishwa, wachezaji hawajitumi. Na mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu. Commitment ndio kitu cha kwanza kwenye mpira. Wachezaji wajitume. Jiulize kwa nini Simba tumekuwa timu ya taifa, tumekuwa na uwezo wa kucheza na nani? Na Morocco. Simba Waters. Kwa nini tumekuwa na uwezo wa kuwazuia wale na kuwapa upinzani mkubwa? Ingawa Morocco wana wachezaji wa Real Madrid, wana wachezaji wa AS Roma, wana wachezaji wa Galatasaray, wana wachezaji wa Lille, wana wachezaji wa Monaco mule ndani. Lakini wamekutana na timu ya taifa ya Tanzania. Kimenuka mpaka tumezulumiwa ndio wametutoa. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wa timu ya taifa wamejua hawa ni wakubwa. Kinachotakiwa tumwage jasho, tujitume. Ndio maana halisi mimi ninaotoaga kwamba mpira humuhitaji Mbappe wala mpira humuhitaji Neymar, mpira unahitaji commitment.
Sawa sawa. GBC naona tumezungumza mengi kweli kweli. Sasa mnyama, kituo kinachofuata ni michuano ya kimataifa dhidi ya Esperance de Tunis. Kwanza mnaanzia ugenini. Kwa hali ilivyo kwa sasa, mnyama Simba safari yake ina matumaini?
Aisee, mimi nakuaga mshabiki mbishi kuliko mshabiki yoyote. Lakini kwa Simba hii mwaka huu, yani ndo yale anayosema Mwenyezi Mungu wetu kwenye vitabu vyake vya dini, heri angamia kupita kwenye tundu ya sindano kuliko tajiri kupita kwenye ufalme wa Mungu. Hata mimi msimu huu sina matumaini. Yaani kwa aina ya uongozi, timu sina shaka nayo. Aina ya uongozi tuliokuwa nao, matumaini sina. Yule ni experienced Tunis.
Historia inaweza kujirudia, lakini
Ngumu kama tungekuwa tunaimba wimbo mmoja, Simba nguvu moja, yule experience angekufa. Lakini inaonekana Simba kuna shida. Leo Azam naye anatuhesabia, Yanga katuhesabia mpaka mara 6. Kashamaliza vidole 5, kaanza na kidole kimoja Yanga. Anakuambia bado 4 ziwe 10. Azam naye jana Ibwe Hashimu Ibwe anatuhesabia tayari mara 2, bado mara ngapi? Mara 4 tumfikie Yanga. Wanatugombania sisi. Yaani sie ndo kama mwanamke wao wanatugombania. Huyu atuingiza guest huku, huyu atuingiza guest huku. Sasa unafikiri kuna nini? Azam atufunge Simba mara 2 mfululizo mwaka gani? Tayari Hashimu Ibwe kashahesabu mara hizi. Kwa sina imani na uongozi uliokuwepo. Shida iliyokuwepo, wale waliokuwa ndani hawana nguvu kuliko waliokuwa nje. Yaani wapiga shoti wana nguvu kuliko wale wanaotaka kupunguza shoti. Ni ngumu. Umeelewa? Yaani kwa kifupi, nguvu ya mwenyekiti wa bodi ni ndogo kuliko wanaoshindana nao. Yaani tumeamua tupasuke sasa. Nguvu ya mwenyekiti wa bodi ni ndogo kuliko wanaoshindana nao.
wanaoshindana nao ni nguvu kubwa zaidi,
Wana nguvu kubwa kuliko yeye.
na ndio wanaopigisha shoti
Na ndio anaopigisha shoti.
hapa.
Kwa sababu kwanza ameshawatukana kawaita hawana akili.
Wana afya ya akili.
Hawana afya ya akili. Ndio anamuonyesha sasa, sisi hatuna afya ya akili. Ngoja tuone kati ya wewe mwenye afya ya akili na sisi tuliokuwa hatuna afya ya akili, nani zaidi? Sasa huyu nguvu yake ndogo kuliko hawa, na wanaitaka ile nafasi. Sio, umeelewa? Wanaitaka nini? Ile nafasi ya mwenyekiti wa bodi pale. Ndio maana mimi nikatoa angalizo, afadhali ya Mo. Umeelewa? Afadhali ya Mo angetafuta mtu mwingine tofauti na hawa wote. Yaani atafute mtu pembeni kabisa. Yaani new people atakuja kutupa new vision and mission kuliko kuwachukua hawa ndani. Leo umetoa Abdalla unaweka Juma, leo unatoa Juma unaweka Abdalla. Sijui umeelewa? Yaani asiwachukue hao. Sawa? Asiwachukue hao. Atoke nje akatafute watu wake yeye. Asilimia 49 si za kwake. Akatafute watu nje. Nenda South Africa huko kama alivyomleta kina Senzo Mbatha Masingisa. Katafute huko, tafuta Wahindi wenzio. Sio hawa. Ngozi nyeusi hawa, nuksi. Ndio wanaotuharibia sisi timu. Kwa sababu ukiwachopoa kati ya kundi hili, wale uliowachukua wewe, wale waliobaki huko wanawaonea gere hawa. Wanawapigisha shoti. Timu ndio hii inapoelekea sasa hivi. Kichaka chetu kilikuwa kimataifa, kimataifa tushafeli. Ligi tushafeli, hadi mapinduzi sasa hivi tumeshafeli.
Mechi 4 ligi mmefeli mechi 4.
Ngoja nielewa.
Mechi 4.
Simba tukiwa tunaimba msemo wetu wa Simba nguvu moja, wote tuko pamoja. Hata zingebakia mechi 3, mimi nakwambia Simba anafuzu. Lakini sio kwa Simba hii. Wengine Simba nguvu moja, wengine Simba nguvu mbili, wengine Simba nguvu tatu. Hatutoboi. Azam hawezi kutufunga mechi 2 mfululizo. Umeelewa?
Sawa sawa. Hivi jana mmepoteza. Turudi hapa nikurudishe nyuma kidogo. Vipi ungekutana na mtani wako Young Africans? Hali ingekuwaje GB?
Kwanza nikwambie kitu kimoja ambacho nilikiongea mimi, hawa viongozi sio wasikivu. Niliwaambia mkileta benchi la ufundi lingine toa na hawa kina Matola wote ondoa. Hivi kweli jana wewe una Mukwala anatoka kucheza AFCON, timu ya taifa ya Uganda, unamtoa Jonathan Sowah unaenda kumuingiza mchezaji ndio kwanza mpya yuko kwenye majaribio mechi na Azam, unamuingiza Mwandosi, Mukwala amekaa benchi. Sasa kuna mshauri pale anapigisha shoti walimu. Hivyo vitu tunaongea kila siku. Kwa nini naye asiondoke?
Lakini kwa sababu haya yanayoendelea, maumivu hawayapati wao. Maumivu tunayapata sisi mashabiki huku. Watu wanafurahia mishahara yao na hela zao. Wanapata hela. Sisi huku ndo tunaumia. Penye hela bwana hakuna kitu kinachoitwa maumivu. Hata mimi ningekuwa mfano Simba ikicheza nina fungu langu la 500,000 nimewekwa pembeni. Hata Simba ikifungwa siwezi kuyasikia maumivu, nitajiliwaza na ile hela. Ndio viongozi wa Simba haya maumivu hawayapati. Mimi na uhakika wangekuwa wanayapata, wanaopata maumivu kina Shabani Mpira Pesa, umeona anavolia vipi? Umeelewa? Ndio maana watu wengi tunasema afadhali tulivyotolewa na Azam. Inawezekana tungefungwa mara ya 7 tena kwa uongozi huu.
Mara ya 7.
Tungefungwa mara ya 7. Sasa kama Azam tunacheza vile, haya umekuta umeshinda kibahati mbaya, umekutana na Yanga anakufunga tena ngapi?
Kwa ni afadhali mlivyokimbia.
Bora tulivyofungwa pale pale. Uongozi hauko sawa. Yaani uongozi wetu sisi unacheka ukikuta hizi maiki. Yaani watu wa media mkiwafuata kwenye hadhara ya watu wanacheka. Yaani uongozi wa Simba ulivyo ni sawa sana wanandoa. Wakiwa wawili wanaonyesha sasa uhalisia wao, wanashikana, ugomvi unakuwepo. Wakija wageni tu wanacheka. Ndio uongozi wa Simba ulivyo, lakini hakuna uongozi wa Simba, kuna shida. Yaani hilo liko wazi kabisa. Yaani kuna shida kubwa. Kwanza uongozi wa Simba hauna good coordination. Yaani hauna uwezo wa kuwa coordinate watu. Wanachama wa Simba wameparaganyika. Wamewagawa wanachama wa Simba. Wengine walubadili, wengine wanakuambia Mangungu hivi, wengine wanakuambia sijui nani hivi, wengine Mo hivi. Tumegawanyika pakala pakala. Hatuimbi kwenye slogan hii. Hauna good plan, hauna plani. Umeelewa? Yaani plani zao zinafeli. Na hizo sifa ndio sifa za uongozi bora. Umeelewa? Uongozi bora ni ule wenye good plan. Sio, umeelewa? Yaani wenye good plan, wenye good forecast, wenye good coordination, transparent and accountability. Huu ndio uongozi bora. Hivyo vitu Simba sasa hivi havipo. Hawana plani. Una plani gani sasa? Miaka 2 ushakosa ubingwa. Hata kombe dogo kama lile la Mapinduzi na bado hawakujipanga, hawana plani yoyote. Wameenda wamechukua watoto wa bia, ndio unaenda nao. Umesikia tunacheza na Azam, ndio leo unawachukua kina Jincha Zaua, unawashusha jukwani. Sasa there is no plan, good plan. Hawajui wana plani nini. Si umeelewa? Hawako transparent and accountable. Wametuambia tarehe 5. Tarehe 5 wanagawa nini? Unakumbuka? Sio wanagawa kadi za wanachama ziko wapi? Wanatuletea sisi matatizo. Watu wanakuja hapa tawini, watu wamejaa hapa wanataka kadi. Tumeambiwa tarehe 5, tarehe 4 watu wako hapa wanadai kadi. Sisi tunawaambia nini sasa? Sasa tu viongozi wa aina gani hawa? Shit. Wa aina gani viongozi wa namna hii? Ina maana wanatuletea sisi matatizo kwenye matawi. Ushaambia watu tarehe 5 mwezi wa kwanza tunagawa kadi, watu wamejaa wanadaka kadi. Ziko wapi hizo kadi? Umeona kuna kiongozi yote kaita press aongee sasa kwamba bwana zile kadi tumeahirisha, labda tumesogeza au bado 1 2 3. Umeona wamekaa kimya. Hawana habari.
Sasa kwa yote haya ambayo umeyazungumza GB 64, nini kifanyike ili mnyama arudi kwenye nguvu moja?
Ni kuondoka hawa. Kifanyike nini sasa? Sasa viongozi hawajielewi, miaka 5 sasa hivi timu linayumba halieleweki. Sasa hao wao wafanye nini? Tuliwaambia wajitathmini, wameshindwa kujitathmini. Ndio kwanza wao wenyewe kwa wenyewe wanagombana. Wanaitana hawana afya za akili, mara wengine wanaitana machizi. Sasa watakaa sawa lini? Wao wanatakiwa wawe na huruma na hao Watanzania, mamilioni ya Watanzania wanaoathirika, wanaoumia. Simba anapokosa matokeo watu wanaumia. Watu wanaparalyze, watu wanapata stroke. Si umeelewa? Wao wenyewe sasa wajitathmini, waone kwamba bwana imefika mahala sasa, ngoja tufanye nini? Tuiachie hii timu waje watu wengine wajaribu. Umeelewa? Kama kweli wana maslahi na Simba, walitakiwa wajitathmini, waachie. Umeelewa? Umeelewa? Ili waje watu wengine damu changa zije kuendesha timu. Umeelewa? Kama walivyofanya wenzetu wa Yanga.
Umeelewa? Viongozi wote walikaa pembeni.